Kaka, una nini? Mbona una huzuni?
Si huzuni dadangu, bali nimeketi hapa nafikiria tu kuhusu maisha, maana maisha ni kambe yanaanza kunipa kisogo. Familia yangu yote imenitelekeza, na hii biashara ya maji pia nimepewa tu jana, toka jana sijakula dadangu.
Acha nikuambie kitu. Siku moja nililia kwa kukosa viatu, lakini nilinyamaza nilipomwona mtu asiye na miguu, na hapo ndipo nilipojifunza kumshukuru Mungu kwa kile nilicho nacho. Hakuna wakati mgumu usiokuwa na mwisho. Kila unalolipitia lilishaandikwa na Mungu na huwezi libadili. Jifunze kumtumaini yeye azidi kukupa nguvu. Na kwa sasa familia si damu, bali familia ni yote aliye tayari kukupa mkono na kukusaidia kipindi unahitaji msaada.
Ukiwa unapitia maumivu makali sana na huoni msaada wowote, ni wazi kwamba umezaliwa kwa kitu special na mafanikio makubwa yako mbele yako. Kumbuka kuwa uzuri wa dhamana ya dhahabu haitokani na mazingira mepesi na mazuri.
Na pia acha kusubiri watu wakusukume kwenda kuzipambania ndoto zako. Jisukume mwenyewe kwanza. Na upo wakati maumivu yako yatageuka kuwa ya furaha, na kile ukifahamu ulipotoka utatabasamu na kumshukuru Mungu.